Alikuwa ameanza nacho Rivers, maana Rivers watakuwa wanaweza wakawa walimsoma kwamba maybe even today anaweza kaanza na hicho kikosi ambacho alianza ana defend sana, aruhusu magoli hivyo. Alianza na watu wanao defend sana. Ukimwangalia walikuwa watu mabeki watano, Di Juma, Lomalisa, Samuel nani, Dickson Job, Bakari, walikuwa ni wengi wanaolinda, ili lengo lake kule alijua mechi inaweza kawa ngumu. Lengo lake alikuwa anataka alinde ili afanyeje, aidha asifungwe to draw. Kwa hiyo kwa sasa naona anaweza akaja na mbinu nyingine, aidha ya kuanza na washambulizi wengi, akimwanzisha Mayele na Musonda ili kufanyaje kwenda kufanya maajabu au kufunga kwa ajili ya kufikisha timu yetu semifinals.
Ukiangalia wewe kama wewe Nigeria, performance walizofanya Young Africans, na unaamini kwamba kile kikosi kilichoanza kule ama kilichomalizia kule ndio kianze ama kile kilichoanza ndio kianze?
Mimi hapana, nakwambia Profesa NABI hawezi kurudia vile vile. Kwa sababu gani? Aidha nao au nanili wa nani na Rivers wameshakuja na ile mbinu, wanajua aidha watamuwini na Profesa NABI akianza na kudefend sana watamuwini wapi? Kwa hiyo inabidi asianze na hiyo nanili na asianze na hiyo square ya kulinda sana, atakuja na technique nyingine ambayo itamfanya afanyeje aweze kupata matokeo zaidi. Na ukiangalia Profesa nanili kocha wao wa Rivers alikuwa anasema kinachoniumiza kichwa sana ni kwamba nanili NABI anaweza asipate matokeo kipindi cha kwanza, lakini kikaja kipindi cha pili akapata matokeo, na kile kile kitu kilimkuta huko Nigeria. Kwa hiyo anaweza akamuwini, let's say akamuwini kwenye mchezo wa round ya kwanza dakika 45, but still akaja Profesa NABI akawini mchezo, na hicho kitu ndo ameshindwa kumsoma technically Profesa NABI anatumia ujuzi gani katika squad yake ya kupanga wachezaji. I think imekuwa ni tatizo sana, but I believe timu yangu itaenda kushinda. Mimi naipa asilimia kubwa sana kwa sababu timu yetu ina kikosi kizuri, kwa sababu yani benchi, hata watu wanaokaa benchi ni watu, wanaocheza uwanjani ni watu. Kwa hiyo ukimtoa mtu una.